Sidhani kama shirki inaweza kukusaidia kitu chochote katika maisha yako. Naomba acha kuifuatilia familia yangu. Haikukudhuru, naomba usinidhurie. Mdogo wangu umefanikisha kumpa ugonjwa, ila sihitaji msaada kutoka kwako wala kwenye familia yako. Nitamtibu mwenyewe. Sio kila anayetendewa ubaya basi lazima alipe ubaya. Ningelikuwa mtu wa fomula hiyo, nimeshawaharibu wengi sana katika hichi kitongoji. Ikijirudi tena kwa mara ya tatu, ikijirudi tena kwa mara ya tatu, ama zako ama zangu. Kutakia mchana mwema.
Gari nimeiona. Wewe sasa hivi ni ndugu yangu wa karibu, tayari ushaniuzia vitu vingi sana mbali ya mashamba, ila ningeomba kitu kimoja. Gari na matengenezo, na ningeomba ili kwa ajili ya service.
Hilo hamna tatizo, nimekutolea milioni 6.
Haya, asante sana kwa leo, nimefurahi sana. Fanye mambo ya mikataba tena.
Hamna tabu.
Tupate kumalizana.
Mjomba, unanikosea sana, unanikosea
Ana nini?
Achana naye, ni mgonjwa wa akili huyo.
brother. Cha mtu hakijui mtu, bali anakijua mtu mwenyewe. Kuwa makini sana.
Ana maana gani huyu?
Wenzetu. Sikiza wewe, akija yule sitaki ufungue domo lako ongee kitu. Unajua mara kwanza ulinifelisha eh? Mara kwanza ulinifelisha. Sasa ngoja leo nikuoneshe action.
Mjomba, mjomba nisamehe mjomba. Mjomba nisamehe mjomba, mjomba. Mjomba nisamehe mjomba. Mjomba, mjomba, mjomba nisamehe. Samehe mjomba. Mjomba nisamehe mjomba. Samehe mjomba. Mjomba, mjomba nisamehe mjomba. Sirudi tena mjomba. Naumia. Mjomba.
Kaka vipi? Ni nani kakufunga hapa?
Fauzi mjomba, mjomba naomba nisaidie kunifungua mdogo wangu, nisaidie naumia. Nisaidie Fauzi. Ila naumia. Fauzi nisaidie, nisaidie, naomba unisaidie mdogo wangu, nisaidie mimi, nisaidie Fauzi. Mjomba, mjomba, unanionea mjomba mimi. Mjomba unanitesa mimi mjomba na. Fauzi nimejikaza.
Ila kwa nini Usiondoke hapa. Hapa ni mahali pabaya, unateseka. Kwa nini usiende ukaishi mbali huko kuliko kukaa hapa unateseka? Eh? Kwa nini?
Najua mdogo wangu unaniona huruma sana, lakini angalia kwa hali yangu ambayo uliokuwa nayo, siwezi. Kwenye mwili wangu kiungo kimoja tu ndo kinafanya kazi. Laiti ingekuwa kama zamani, ingewezekana.
Ila kaka, nimepata wazo. Acha nikajaribu nikaongee na wazazi wangu, naamini watanielewa tu. We uje kuishi pale nyumbani kuliko kuishi hapa, kuna mateso, unanyanyasika. Naamini watanielewa tu.
Siwezi kuwakatisha matumaini yako, lakini sidhani. Na kulia kwa mtu mzima haimaanishi mjinga aliyekosa bahati. Nitajiita mtoto niliyepata bahati ya kufanyiwa hakiki na baba yangu mzazi. Sawa, nenda kajaribu kuongea nao, lakini sidhani mdogo wangu.
Pumzika salama. Mimi acha nenda kazungumza nao.
Tumeshazungumza mengi sana, lakini sina budi kukuaga kwenda mkoa. Naondoka na mdogo wangu nampeleka mkoa kwa ajili ya matibabu, lakini sio kwamba napenda. Sikutamani kulipiza kisasi kwa mtu yoyote yule, ingawa namjua kwa kumtazama kwa macho. Nitamtibu mdogo wangu mwenyewe, naondoka naye, nenda naye mkoa. Ila tu ningependa kukuachia usia wa maneno yangu, nikaomba uyazingatie sana. Mwenye huzuni siku zote ni yule mwenye uwezo wa kutunza kumbukumbu mbaya, na usipojifunza kwa mapito yako, basi ndio atakayokuwa mapigo kwako. Medi, umeshapitia vikwazo vingi vingi sana. Sasa hivi imefikia hatua mpaka umestroke. Muda mwingine nakuonea huruma, lakini sina budi.
Brother, asante sana kwa msaada wako, lakini machozi yangu sio ya huzuni, bali ni ya faraja ya msaada wako mkubwa ambao unanisaidia. Shukrani sana kwa msaada wako, lakini roho inauma kwa sababu wewe ndio mtetezi wangu, unaondoka. Mtetezi wangu unaondoka, unaenda mbali na mimi kabisa. Nashukuru kwa sababu wewe sio mtu ambaye aliozaliwa naye tumbo moja, lakini nashukuru kwa msaada wako, ila naomba msamehe mjomba, naomba uisamehe familia yangu. Naamini nitazidi kuendelea kuteseka. Angalia hali yangu jinsi. Nenda brother.
Usijali Medi,
Mungu ape pamoja nasi. Mimi naondoka na kwenda mbali, lakini Mungu yupo. Mungu atakusaidia. Binadamu hatufanani, kila mmoja na roho yake, tamaa zinatupeleka.
Baki salama.
Mama, kama ni mpira sasa tuko fainali. Sasa hivi limeshalala lile. Ni kwenda kulimaliza tu. Halina mpango wote pale, limelala lina nguruma kama sijui simba, sijui jidu bwana gani. Kwa hiyo wanachokomba uwe makini. Kwa sababu sisi tumeshafanya kitu tumeshindwa. Kwa hiyo wewe usipokuwa makini wewe, kuna mambo sisi yatatukuta. Aidha kufungwa ama kufa ama zile mali zile zitarudi kwake yeye. Na zitaporudi kwake yeye itakuja kwa mtihani kwetu. Kwa nachokomba mama, uwe makini na hili. Tayari uwe makini sana. Ukafanye pale kazi watu wajue umefanya nini.
Sawa mwanangu, nitakuwa makini, sirudi nyuma. Kazi nitaifanya na mguu huu, nikitoka hapa nikienda pale nafika nafanya kazi yangu na kandamiza kisawa sawa. Sirudi nyuma, na nikitoka pale kuja huku nitaacha maiti imeshalala pale na imenyoka kabisa.
Mimi nitakuja baada ya kitendo, mimi nitakuja.
Sirudi nyuma. Mimi sio nyinyi mlioshindwa kazi.
Kweli.
Mebidida bwana, naeleweka mtaa mzima.
Kweli.
Nyinyi kwa watoto wafanye kazi. Kwa hiyo mimi naenda kumaliza kazi, nikitoka hapa namaliza kazi.
Medi. Medi. Medi.
Fauzi.
Kaka, mbona unaima hivyo? Au ulikuwa unaota ndoto mbaya?
Hamna. Bibi alitaka kuniua.
Alikuwa anataka kuua?
Ndio Fauzi alikuja na mtu hapa. Lakini bahati nzuri nimekata pumzi zangu, akahisi mimi nimekufa. Lakini sijafa Fauzi, sikia. Naomba unifanyie msaada mmoja. Nipeleke kwenye kaburi la babangu.
Kaburini kufanya nini? Wakati babako sikashakufa. Unaenda kufanya nini? Mimi nimekuja kwa ajili ya kuchukua kupeleka nyumbani.
Fauzi, haijalishi kama babangu amefariki. Ninachokuomba mimi nifanyie msaada. Hii sehemu sio salama kwangu sasa hivi, nipeleke kwenye kaburi la babangu. Tafadhali.
Sawa, sawa, sawa.
Baba, niliyopitia maisha haya ni historia kwenye jamii.
Nimekuja babangu leo kuja kukulalamikia mwanao. Nateseka sana babangu. Mali ulizoniachia baba zinanitesa, zinanitesa babangu mzazi kabisa, zinaniumiza. Leo hii baba, nataka kufa kwa ajili ya mali zako babangu. Nilitamani niondoke na wewe, lakini Mungu hakupanga. Nisaidie baba, nisaidie mi mwanao. Bibi, shangazi, mjomba wanataka kuniua kwa ajili ya mali zako babangu, nisaidie mi mwanao. Najua uliniambia hakika mpiganaji mzuri ni yule ambaye asidharau silaha yake, ila nimeshindwa mzee, nimeshindwa baba, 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 baba.
Dada, tulitaka limeshafanikiwa.
Mhm.
Sasa kinachofuata sasa hivi ni kujipongeza.
Sawa.
Mbali ya kujipongeza sasa, kinachofuata ni kwenda kutafuta nyumba wapi? Mjini hapo.
Vile.
Mjini.